Kesho ifike haraka niende kazini.
Bora uende kazini mume wangu.
Eh.
Katika maisha haya, bora hata uende kazini upate chakula.
Mm. Mm. Kweli inaonyesha sipendi sasa hivi.
Baba, dunia sasa hivi aliyekwambia anapendwa mtu bila kula ni nani?
Ndo maana kumbe ndo hapa napata picha. Wewe ukuja hivi ujue. Ulikuja kama moja, sasa hivi umepata mwili. Shika simu yako.
Hello baby.
Wacha wewe.
Niambie sweetie.
Sweet.
Nimekumisi tu hapa.
Sawa.
Baadaye mai. Baby. Baadaye bye. I miss you. Haya.
Kwa hiyo inaonesha kwamba mimi nikitoka huyu ndo anakuja, si ndio? Wewe unamuita mtu sweet baby mbele yangu kweli mimi?
Mume wangu, tatizo wewe sio muelewa.
Mimi eh?
Huyu binamu yangu.
Binamu ndo muita hivyo sweet, si baby, si kweli binamu huyo.
Mume wangu, maisha sasa hivi ni dijitali.
We, kwa hiyo mimi niko analogi.
Ehe. Yawezekana. Nimekwambia huyu ni binamu.
Asante. Wewe Leta bwana simu, kwani simu si yangu. Halo. Niambie mke wangu. Ah, safi, nipo tu nyumbani. Pale pale pa jana. Yaani leo nakwambia nitakupa vitu tofauti na vile vya jana. Kwa sababu hapa nilipo nishakuna mchuzi wa pweza. Nishapaka mkongo mpaka putululu. Wewe nisubiri pale pale. Dakika 5 tu mimi nakuja hapo. Haya haya, haina neno.
Mume wangu na wewe nani?
Nani?
Huyu hapa.
Binamu yangu.
Eh? Ndio ule uko naye jana?
Ah ah.
Eh?
Mama, sasa hivi na mimi nipo digitali, nimetoka analogi. Wacha nikaangalie mpira basi baadaye.
Kweli katika uumizi walioumizwa. Leo mimi ndio nimeumizwa.